Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhufi min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd. Jalastu amamakum wa lastu bi khairikum kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ndugu zangu wa Kiislamu, nachukua fursa hii kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu tumche Allah, tufuate mwendo wa Mtume na kila mmoja aandae safari yake ya akhira. Leo nizungumzie mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa wasaa wa mali. Mwenyezi Mungu akikupa neema ya mali, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo. Idha jaddat alayka dunya fajud biha ala nnas. Imam Shafi anasema dunia ikikuendea vizuri, jitahidi pia iwe nzuri kwa wenzi wako. I'lamu annahu taqallabu, annaha taqallabu, lakini pia uzinduke kwamba dunia ni kigeugeu. Yaumun laka wa yaumun alaika, siku itakupata, siku utaikosa. Sasa basi, ewe ambaye Mwenyezi Mungu amekuneemesha neema ya mali, fa idha kunta fi ni'ma far'aha, ukiwa katika neema kwa kweli ichunge na kuwa makini na neema hiyo. Tena muombe Allah, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'ma, Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kuondokwa na neema. Ni dua miongoni mwa dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, wadumi bishukrin ilahi, nadumisha shukrani zako za dhati kumshukuru Mwenyezi Mungu, shukurani pia ya kimatendo apate kukuongezea, kwa sababu wengi wenye neema hawashukuru, na yeye ndo anasema waqalilan liibadi yashkur, hata katika waja wanaonishukuru wachache, na wakati mimi nitazidisha, la in shakartum la azidannakum, kama mtanishukuru, lama taqid wa qasam, hakika nitaongeza. Kwa hiyo njia ya kuzidishiwa ni kushukuru Waislamu. Lakini sasa kuna maneno nimesema, idha jaddat alaika dunya, endapo dunia itakuendea vizuri, fajud biha ala nnas, basi ifanye iwe nzuri kwa wenzio, hasa wale ambao wanaitwa mabosi, matajiri, mabwana wale. Ukiwa tajiri, hakikisha kwa utajiri wako usipoteze tabia zako mzuri, kwa kuwatukana watu matusi, kwa kusema unavyotaka, kwa kuwafukuza kazi hovyo. Hii ni amana na hicho ni kiti. Leo umekalia wewe, kesho anakalia mwingine. Dunia ina mzunguko sana. Hii ndio hali ilivyo. Zamani alikuwepo bwana mmoja, ni tajiri mkubwa, akilishwa na mkewe kuku mtamu. Waarabu wanapendezesha maneno, asema walikulli shay'in sayyida wa sayyida laham ad-dajaja, kila kitu kina mkubwa wake na mkubwa wa nyama, basi kuku kwa sababu ni mtamu sana. Akilishwa na mkewe kuku, getini wakasikia omba omba akisema inna fil babi miskinan yasal, huku mlangoni, jamani, omba omba nipo, nimesikia vinaliwa ndani. Yule bwana akamwambia mke wake, nipe bakora alafu mwachie aingie ni mcharazi. Akamtandika, akamwambia sitaki omba omba nyumbani kwangu, mnaleta uchafu. Na wakati amesahau hakuna aliozaliwa na pene wala noti wala shilingi, wote wamezaliwa ariyatin ala, uchi wa mnyama.
Pekupeku, hata nguo hatuna, vyote Mwenyezi Mungu katupa. Kwa hiyo kupewa kwako sio nguvu zako, maarifa yako, elimu yako, taufiki ya Allah. Na kukosa huyu sio ujinga wake. Kuna watu ni wasomi, kila anachokitumia anaandika, lakini haendelei. Na kuna wengine hata ilo darasa la saba hajafika, lakini ndo mwenye mabasi kila mkoa, anatumia tena hovyo na Mungu anazidi kumpa. Haya ndo maisha ya dunia. Haya ndo maisha ya dunia. Akamfukuza, maisha yakaenda. Baadaye yule bwana akawa maskini, akafukarika, mpaka mkewe mrembo akamkimbia. Idha shaba sha'ru al-abidi au kalla maluhu laysa lahu nasibun min huddi nisa. Mwanaume akichakaa, kiwa mzee, kichwa cheupe, ama mfuko wake ukitoboka, hapendwi tena na wanawake. Ukiona mke anakung'ang'ania, haya ya ukweli yasikilizeni. Ukiona mkeo anakupenda, kuna vitu viwili, ama ni kijana handsome boy, ukicheka anafurahi, midomo yako, macho yako. Kwa hiyo anaona jibaba lote hili kitembea nalo ili watu wananiona, mwaka huu wangu nitazaa watoto wa vipi? Kwa hiyo ni kijana. Au utakuwa mtu mzima lakini una muuna, hela ziko, utamsikia mwenyewe, ah, babu, lakini nakalia hela zake. Lakini ndugu yangu, sura haivutii, uzee ushaingia, mfuko umetoboka, itokee tu mwanamke kukung'ang'ania. Ndugu yangu Muislamu, ndo hali za dunia. Mapenzi ya kweli, nakupenda, kakuona mzuri, nakupenda kweli, kaona hela, hamna jengine. Mara nyingi ndio inakuwa hivi. Waislamu, yule bwana alivyokimbiwa na mke, basi yule mke akaenda sehemu nyingine akaolewa na tajiri mwingine, alipata bahati hiyo. Kule kule kwa mke mumeo mwingine akasikia getini, jamani, kuna omba omba, nifungulieni njaa. Mume wake akaambia, shika huyo kuku kampe huyo omba omba. Akampa kuku mzima. Yule mwanamke anarudi analia, mume anamwambia, tabikina bidajaja tasaddaqa bihi almiskin, unalia kwa ajili ya huyu mkuku ambaye tumetoa kumpa maskini, ndo anayekuuliza? Akaambia, la, silii kwa ajili ya hilo. Atadri man sail, muombaji unamjua ni nani? Nilikuwa najua ni maskini gani fukara, huwa zauji alawwal, kumbe ni yule mume wa mwanzo yule nilokuwa namlisha kuku, kawa maskini mpaka anaomba kwa majumba ya watu riziki ya kula. Hilo limeniuma. Na yule bosi au mume wa safari akamwambia, watadirina man ana, na wewe mwenyewe unanijua mimi ni nani? Wa ana huwa sailul awwal, basi na mimi ni yule maskini wa zamani wa kwanza ulionipiga bakora wewe na mume wako. Angalia, yaumun laka wa yaumun alaika. Kwa hiyo unaweza ukaziba acha hela bila kufa ukawa fukara. Kwa hiyo ukipata fursa hiyo, fursa itumie vizuri, kaa na watu vizuri, watoe wenzio, waape, wakirimu, ita watu, walishe chakula. Lakini sehemu ninayo point katika mawaidha mafupi ya leo, mtu anaitwa bosi. Wewe bosi, muogope sana Allah katika mishahara unaoitoa, katika kauli zako. Alafu angalia uliowaajiri wengine wanakupita umri. Kuna kauli zinasema, bosi ukiwa mzuri wafanyakazi wanakuwa wakorofi, na bosi ukiwa rafiki mlaini na bosi ukiwa kichaa kamili wanakuwa na nidhamu. Maamun mwana wa Harun Rashid rahmatullahi alayhima. Harun siku moja alikuwa akimwita mfanyakazi wake, ambia, ya ghulam taal. Mfanyakazi asema, Amir almu'minin, ghulam la yanam wala yakul wala yartaha. Kila saa umezoea kunituma mdomoni mwako sijai, siishi. Mara kijana kafanya hivi, mara vile. Mimi sitaki kupumzika, unaniona mimi punda? Anamwambia kiongozi wa nchi mfanyakazi. Ungekuwa wewe ungefanyaje wewe bosi kisirani?
Pembeni alikuwa na bodyguard wake, asema wallahi lan ashuqa alayhi li'annahu Maamun sawfa ya'muruni an adribu unaqahu. Nilikuwa sina wasiwasi, hakika yeye Maamun ataniambia ni mkate huyo mfanyakazi shingo, kwa sababu hana tabia njema. Lakini alichokisema akasema, hatuwezi kuharibu tabia zetu nzuri kwa wafanyakazi wakorofi kama hawa, bali tunazitengeza tabia zetu njema kupitia watu kama hawa. Akamsamea, ambia lakad afautu anka, haya nenda zako baba ukalale, wewe ni mfanyakazi unampa mshahara. Sasa mabosi, kitu cha mwanzo, aufu bil uqud, ogopeni sana mikataba. Mtu ule mshahara wake uliomwahidi, basi itakuwa ni vizuri ikibidi mpe kabla ya wakati au mpe ule wakati ukifika. Lakini utamkuta binti wa watu anafanya kazi za ndani, hiyo hela unaompa inatia huzuni, 30,000 kwa mwezi, anafua nguo na kucha zinanyonyoka, huna hisani. Kwani mke wako mfanyakazi akifua nguo yeye akisuuza kuna tabu gani? Kwani mfanyakazi japo sio mweupe kama wewe, mnajoini naye mkila naye ndani ya nyumba kuna dhiki gani? Lakini unaona fahari, shaghala wetu, shaghala saa nyingine anaitwa golo, habashi, majina ya ajabu kabisa, himar, punda huyo, huyu ndo mfanyakazi wetu, nenda kalete kile. Pengine ni mtu mzima anakemewa namna kama hiyo. Ni maisha tu yamempiga. Lakini maneno ya mwisho Mtume anakufa anahusia, hawa wafanyakazi wenu, ndugu zenu, kaeni nao kwa wema, wallahi wafanyakazi watatupeleka mbali siku ya Kiyama. Mara waziniwe, huna haya wewe, mtoto wa watu anafanya kazi, unaanza kumtongoza, unamtishia kumfunga, unamtishia huyu mfanyakazi kumwachisha kazi. Sasa riziki yako ndio ije hivi? Na sisi tunasema alhurra tamutu ju'an wala takul bithadiyaiha. Mwanamke mwenye kujielewa shurafa, hata kama anafanya kazi hiyo kazi anajua raziki ni Allah, hii ni sababu, ataacha, hawezi kufanya uchafu. Na we dada wa kazi usikubali, usiseme ni shida tu, achana na kazi yake na Mungu atakupa kilichokuwa bora zaidi. Lakini uking'ang'ania na ukorofi huo uziniwe, huyu atakupa maradhi, ujue ana ugonjwa gani huyu. Usikubali hata mtoto wa bosi akitaka kufanyia uchafu huo, mpeleke mbele ya sheria, una haki. Lakini kwa sababu wa mabosi sio waadilifu, ukianza kufanya kazi cha mwanzo anaanza kuchukua pasipoti yako, anajihami kwa sababu anajua atakutenda unyama. Si ustaarabu. Ubinadamu hauendi hivyo. Kirimianeni, kirimianeni ni kitu ambacho ni muhimu sana. Sasa unamkuta bosi mfanyakazi, mshahara wenyewe mdogo, na huo mshahara wallahi, mshahara huo umeshafika miezi 10 inaunganishwa tu, mtu hapewi, anadai kama anadai nini, anafanya kazi tu maskini, anafanya kazi mara nyingine na njaa na ana familia, lakini anakopa huyo. Hayo mazingira Mwenyezi Mungu hawezi kukupa nusara. Unajua kwa nini mabosi hamtoi mishahara? Kwa sababu hutaki kumpa mtu mshahara mpaka uone zile faida unazozitaka wewe. Mambo hayaendi hivyo, riziki ni kugawana tu. Katika mali zako kuna fungu la mwenzio. Tena bosi mwadilifu mara nyingine anatoa mishahara kuwapa wafanyakazi wanaenjoy, yeye hana kitu. So ni amana, ni amana. Kuanzia mwezi mosi, kama unapata milioni kila siku shilingi 2,000 ndio ya mfanyakazi, basi kila kinachozidi kiweke pembeni, kisipokuja ile ya kwake iweke, na ikishafika mwisho wa mwezi bajeti zako hazijaenda sawa, mpe ile ya kwake, na ile ya kwake ulomtengea ukiitumia kisheria umetumia mali yake. Kila kitakachozalika katika kampuni yako ni chake, na ninakupa ushahidi wa hadithi katika kitabu Riyadhu Salihin, kisa refu. Vijana wale watatu walioingia ndani ya pango mpaka wakafunikwa na lile jiwe, kila mmoja aliomba dua nyingi sana, lakini mmoja alisema, ya Rabbi kuntu dhu mali, nilikuwa mimi tajiri mkubwa, nilikuwa na waajiri wengi na waajiri, na kila mmoja anampa mshahara wake, illa rajulun wahid, mmoja tu sikumpa malipo yake. Fathammartu ajraahu, ule mshahara wake nikautia kwenye biashara zangu, nitakuja kumpa siku nyingine, lakini ule mshahara wake ikawa kheri, nikawa tajiri mara mbili yake.
Baada hini jaani, akanijia baada ya kitambo, akaambia ya Abdullah addi ilayya ajri, nipe ule mshahara wangu. Nikaambia kullu ma tara min ajlika, kila unachokiona ni mali zako, ni ule mshahara wako. Ukiona magari yamesimama nilizungushia. Akaambia atastahzi'u bi, unaniletea utani na kejeli kwa sababu una mali. Ambia wallahi la astahzi'u bika, khudh, sina utani na wewe, sijawahi kukutania vyako kweli, na mimi namuogopa Mungu, ningejua nisingeuzungushia ujira wako. Akachukua kila kitu. Yule bwana akamwambia Allahumma in kuntu fa'altu dhalika bitighaa wajhika fafarij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhara. Mungu tusaidie zito lilotukuta kusoni liyafanya kwa imani na kukuogopa na kutafuta kheri kutoka kwako na radhi zako. Sasa visa kama hivi sio entertainment kwamba Mtume atakatufurahishe masikio, la, linataidhu biha wa linakhudhahu ibra. Kwa hiyo kila bosi asinyanyase wafanyakazi, usimpige mfanyakazi. Na ikramu kubwa ya mfanyakazi, mpe mshahara wake ndani ya wakati. Na wakati mwingine akiwa amefikwa na shida, akiomba kabla ya wakati, mpe kilichokuwepo katika mshahara wake, mwisho wa mwezi kama kamaliza basi. Lakini unaleta ujanja, mimi nakwambia kuna kitu kikubwa nitakufanyia. Usimfanyie kitu kikubwa, mpe haki yake tu basi. Ogopa haki za wafanyakazi, ni madudu hayo unayokumbatia Muislamu. Alafu usimseme vibaya, afu umheshimu mfanyakazi. Tena kuna kitu kinaitwa ihsan. Mshahara wake ni 200,000, fanya ihsani 220,000, utabarikiwa. Yoyote yule ambaye hahofii ufukara. Unajua matajiri wanaogopea nitapata hasara, nitafirisika. Na matajiri wengi ni matajiri lakini ni maskini wa roho, hataki mfanyakazi apate. Kuna watu wana tabia hiyo, atamnyonya, na kama atakusaidia, wallahi hakusaidii, ile pesa yake ataitafutia mazingira mpaka atakukomoa yote. Tena mwingine anakupa nyumba, halafu mwingine anakupa na kazi, anakupa nyumba na kazi, si kwa kukupenda, kwa sababu mtu ukimpa nyumba na kazi hana ujanja, kama hana hela unamjua. Sasa hapo akikuamkia na hasira zote utakwenda wapi? Akikufukuza anajua hivi sasa huna kodi, atakupa mshahara unaoutaka. Na mara nyingi wafanyakazi kwa matajiri vichefuchefu, msikubali kwa urahisi kupewa nyumba, atakupangia mishahara anayoitaka. Kwa hiyo ninachokisema leo, wako baadhi ya matajiri Allah awalipe sana, wanajitambua. Unajua hata utajiri wako ni njia ya kwenda peponi. Kwanza ile kuwawezesha watu wanapata riziki kupitia wewe ni jambo kubwa, na mtu anayegawa mishahara, anayegawa vyakula, hii khidma ni miongoni mwa sifa za Allah. Allah atakubariki. Na watu wengi wakipewa mali ni mtihani, Mungu anawatizama, wanafirisika kwa dhulma wanazowadhulumu wafanyakazi. Na mwingine unamkuta ana kijikazi, lakini anamfanyia wema mpaka yule mfanyakazi wa ndani anajihisi naye ni mwanafamilia. Mara Mwenyezi Mungu anamkunjulia baraka zake kwa sababu anamkirimu mfanyakazi. Sasa tajiri ana hofu kufirisika, lakini mcha Mungu unamkuta katika mali yake hata ikizidi, anakaa kikao na wafanyakazi wake, anawafanya marafiki. Jamani, nisikilizeni, hivi sasa pato langu limeongezeka, mnaona tufanye vipi mishahara hii tukiongeza mpaka kiasi fulani kina ubaya? Yani tajiri anakuwa tajiri rafiki. Kwani wewe huwezi kutumikiwa mpaka ufoke? Penye udhia tu arupia. Mshahara wako ukiwa mdogo, mtu atakuibia, unamtia tamaa, japo naye hakuhusiwa hivyo. Basi angalau jiongeze, una mamilioni mangapi? Muongezee kidogo mshahara, mpambe ili afanye kazi vizuri kabisa, afanye kazi vizuri. Kuna watu wengine ili amuingize mtu kazini anampa rushwa ya ngono. Haya ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo niseme tu ni sehemu ya ibada kubwa. Matajiri, acheni kuwapiga wafanyakazi, acheni kuwadharau, acheni kuwabaka, acheni kuwadhulumu, wapeni mishahara yao. Siku ya Kiyama mtakwenda motoni msipofanya hivyo. Unakwenda hija wewe, unakwenda hija kitu gani? Wafanyakazi wanakulalamikia. Mwingine umemfukuza, umemfunga na chake. Usiwe namna kama hiyo, twahirisha mali yako. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wamebarikiwa mali zao Walee sana wafanyakazi wao, tena afdalu sadaka ala dhi qaraba. Kama wewe ni mtoaji sana, anza kuwapa hao wanaokuzunguka, wafanyakazi wako wawezeshe, wakirimu, wape, afu ndo utakwenda kutoa mbali. Lakini wafanyakazi unampa mshahara laki, halafu unakwenda huko kutoa misaada. Misaada gani? Na wakati watu waliokuwa karibu na wewe wanakufa njaa, wafae watu wakuombee dua. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana, na kama nilivyokwisha kusema, kuna baadhi ya watu wameondoka katika ulimwengu, lakini alikuwa na watumishi. Wale watumishi baadaye wakawa na maisha, wakakamata wale watoto wake, kwa sababu baba yako kwa kweli hatusemi mengi, alikuwa ni bosi wetu, lakini alikuwa akitupenda na nilifika hapa kwa sababu yake. Lakini kinyume chake watakuja kudhalilishwa kizazi chako kwa maisha ambayo umeishi nayo. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.